Karibu sana, karibu sana katika reality show mtazamaji. Siku ya leo tuko na mwimbaji ambaye anaitwa Joshua G. Joshua G, karibu sana katika reality show.
Asante sana mtumishi. Thank you. Yes.
Hii mambo ya artist ni kipawa ama ni
Artist inakuanga kipawa, lakini kuna wengine wanachukulia kama
biashara?
Biashara. Lakini kitu umepewa na Mwenyezi Mungu haifai kutumia kama biashara. Yes.
Kwa hivyo ni kipawa kutoka kwa Mwenyezi Mungu ambaye anapea mwimbaji ili amtukuze. Amen.
Amen.
Kwa hivyo sasa, Jojo G, hebu tuambie nini inafanya waimbaji wengi wanabadilika, wanatoka kwa gospel wanaingia kwa secular, na ili hali walianza kuimba nyimbo za Mungu. Wengine wanaimba gospel wanaguza mioyo za watu, hasha baadaye unaona wameingia kwa vilabu, wanaenda hata wanakunywa pombe wakiwa kule kwa sababu ukiimba kwa vilabu unakuta watu kule ambao wanakununulia pombe, wanakwambia sasa, wewe umetuimbia vizuri, kunywa hii kikombe. Hebu tuelezee nini inaharibu this generation?
Wacha tu niongelee kwa gospel artist peke yake. So sana sana ndio wamepotoka kabisa kuliko hata wenye wanafanya secular. Ukiangalia kenye kinafanya wao wakue, yani wako much addicted na pesa. Unaona pesa? Pesa ndio inafanya wajipate kwa majaribu. Juu unapata tuseme kama mimi nikiitwa crusade, mimi hata hakuna siku nishaambia pastor nilipe, no. Lakini kuna ile unapewa ya kuappreciatiwa, unaona? Maybe unaweza pewa 5,000, unaweza pewa 10,000, italingana na venye watakuchukulia ama venye jina lako iko. Sasa kata hiyo kitu.